Katika shauri hili ambalo linasikilizwa na Jaji Spirian Mkeha, upande wa waleta maombi unawakilishwa na jopo la mawakili wanne chini ya wakili Ipilinga Panya, huku upande wa wajibu maombi wa kwanza ambao hawa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwakilishwa na jopo la mawakili watatu chini ya Jeremia Mtobesya, na wajibu maombi wa pili na watatu ambaye huyu ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na mwanasheria mkuu wa serikali wakiwakilishwa na jopo la mawakili wawili chini ya Ayubu Sanga. Ruti akiwa amesimama katika mahakama hiyo akitoa ushahidi wake, anadai mwanachama yeyote atachukuliwa hatua kama wanachama wengine pale anapovunja kanuni na taratibu za chama hicho, na hajui sababu ya wabunge hao kufika mahakamani kwa sababu sio wanachama wa CHADEMA, na kwamba inaeleza kuwa hakutakuwa na special treatment kwa masuala ya utovu wa nidhamu kwa viongozi, wabunge na wanachama kwa kuvunja kanuni na taratibu za chama. Cheo ni dhamana, na waleta maombi 19 sio wanachama wa CHADEMA kwa kuwa walishafukuzwa. Ruti amedai utaratibu uliopo ndani ya katiba unafuatwa pale ambapo inakuwa mambo ya kawaida. Kitendo cha wabunge hao kujiteua na kwenda kujiapisha bungeni hakikuwa cha kawaida. Katika hatua nyingine, amedai kikao cha baraza kuu la chama hicho kilichowafukuza wanachama wa wabunge hao kilipiga kura ya wazi kinyume na taratibu inavyoelekeza kwa sababu kulikuwa na dalili za rushwa. Mbali na hilo, vilevile amedai wabunge hao hawakupewa nafasi ya kuhudhuria kikao hicho kwa njia ya mtandao kama ambavyo walifanya Tundu Lissu alihudhuria mkutano huo kwa njia ya mtandao kwa sababu ni watuhumiwa, walitakiwa wafike moja kwa moja kwenye kikao ili waweze kujieleza kwa kuwa ni watovu wa nidhamu. Mdee na wenzake 18 walifungua kesi hiyo Julai 21 mwaka 2022 mahakamani hapo dhidi ya CHADEMA, mwanasheria mkuu wa serikali, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakipinga uamuzi wa baraza hilo kuu la CHADEMA kuwavua wanachama Mei 11 ya mwaka 2022. Wabunge hao pia wanaiomba mahakama itengue mchakato wa uamuzi wa kuwavua wanachama, iwalazimishe CHADEMA kuwapa haki ya kuwasikiliza na amri ya zuio dhidi ya spika na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuto kuchukua hatua yoyote mpaka malalamiko yao yatakapoamriwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.